Vision 2030, madini ni maisha na
Kweli wana Malita leo hii wanaendelea kupata faraja kubwa, na wewe vile ambavyo ulikuwa ukisema hapa muda sio mrefu kwamba ulitaraji wana Malita watakuwa ni wachache katika eneo hili. Sasa hapa tumepata kujifunza jambo kwamba leo tu Mwenge wa Uhuru ambao una heshima ya Mheshimiwa Rais umeweza kufika katika eneo hili, wana Malita wamejitokeza kwa wingi, na mimi naniambia kwamba ile tarehe 29 ya mwezi wa 10 kwa kweli watajitokeza kwa wingi zaidi ya huu ambao uko hapa. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Na wataenda kufanya hivyo kwa sababu yapo ambayo yamewafanya waende wakafanya hayo. Maendeleo ni mengi ndani ya eneo hili, maendeleo ni makubwa ambayo yamezingatia mahitaji ya wananchi. Daraja hili ambalo tumekuja kuliona leo hii ni miongoni mwa madaraja ambayo siku hii ya leo yataenda kuweka historia kubwa ndani ya mkoa wetu wa Simiyu. Naomba tujipongezeni sana. Na kila Mtanzania kwa mikoa mingine mbalimbali kupitia wanahabari wetu hawa wataenda kuona kwamba kweli Mwenge wa Uhuru ulifanya jambo juu ya miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya miundombinu ya ujenzi wa madaraja pamoja na barabara ndani ya wilaya hii ya Maswa. Wenzetu hawa wa TARURA kupitia taarifa ambayo wamewasilisha, kwa kweli wao wameshatimiza wajibu wao kwenye hili, na kwenye hili ni waombe sana ndugu zangu wananchi wote, naomba tuwapigie makofi mengi sana wenzetu wa mamlaka TARURA hawa. TARURA oye! TARURA safi! Kwa sababu taarifa ambayo imewasilishwa na meneja wa TARURA wilaya ni miongoni mwa taarifa ambazo zimekidhi malengo na makusudio ya wananchi. Ndugu zangu, daraja hili mmeliona hapo. Daraja limejengwa kwa fedha nyingi za serikali. Daraja limeenda kutatua changamoto ya wananchi walio wengi. Niwaombe sana ndugu zangu wananchi wa Malita, tuendelee kulilinda daraja letu na kulienzi. Wapo wengine baadhi yao watahitaji kuona maendeleo haya yasiwepo ndani ya maeneo yetu, lakini wengi wetu tuliopo hapa tuna uhitaji wa daraja hili, kwa sababu wakati wa kipindi cha mvua tunapata changamoto kubwa, wahuku wanabaki kuwa huku na wahuku wanabaki kuwa huku. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwa wananchi wa Malita akaleta fedha kupitia wenzetu hawa wa TARURA na ofisi ya mkuu wa wilaya na kamati ya usalama, wao ndio walikuwa na mnasaba wa kusimamia mradi huu. Kwenye hili ni kushukuru sana mkuu wa wilaya, nimshukuru mkurugenzi mtendaji wa halmashauri pamoja na kamati ya usalama ya wilaya. Naomba tuipigieni makofi mengi sana.